Wewe unafanyaje hapo?
Namsubiria amalizie kufagia twende shamba.
Kwa hiyo mpaka amalize kufagia ndio uende shamba. Huwezi kujiongeza ukatangulia shamba mwenzio atakufuata baadaye. Na wewe muda wote unajizungusha kufagia tu unachukua masaa mawili.
Hapana mama mdogo. Hapa apigwe mtu. Tumechoka kunyanyaswa. Woni anafanya usafi. Na tujakataa kwenda shamba.
Kwa hiyo wewe umekuwa mkubwa mpaka unanipiga mimi. Imefikia hatua mpaka unataka kunivunja mikono, si ndio? Sasa subiri, nitakuonyesha.
Nyinyi sasa hivi mmekuwa, si ndio?
Hapana baba.
Inafikia hatua mnampiga mama yenu mdogo mpaka mnataka kumvunja. Wewe umekuwa, si ndio? Eh?
Hapana baba mdogo.
Eh?
Tusamee.
Nani akusamee? Eh? Akusamee nani? Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Eh? Mna akili? Wewe nasikia ndio ulimshika huyu ukawa unamvuta, ukataka kumvunja mifupa.
Hapana baba mdogo, tusamee.
Eh? Wewe umekuwa moi. Eh? Pumbavu. Sasa naomba mkae hivyo hivyo mpaka mama yenu mdogo atakapokubali kuwasamehe. Si umenielewa? Nyinyi si mnaishwa majeuri?
Hapana baba mdogo, tusamee, tunaumia.
Ah, nyosha, nyosha hivi, nyosha hivi. Nyosha. Nyosha.
Nanyosha baba mdogo.
Ah, nyosha. Sasa nisikizeni. Kiwango, nisikize kwa makini. Hawa hakuna kuonea huruma hawa. Haswa huyu, huyu si ndio anataka kukuvunja mikono huyu.
Sawa. Mpaka mikono yangu imevimba.
Pole mke wangu, nitakupeleka hospitali baadaye. Sawa?
Asante.
Sasa hawa wakaa hivi mpaka saa 12. Nikirudi niwakute, mimi naenda shamba, naenda kusimamia nazi.
Sawa.
Hakuna mtu kumuonea huruma, hakuna kutoa chakula.
Baba mdogo.
Si umeelewa vizuri? Hakuna kuwapa chakula, hakuna kuonea huruma wa mbwa hawa.
Wapi?
Hata maji ya kunywa hakuna kumpa mtu. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Umeelewa vizuri? Eh, wakae hapa hapa. Nyinyi mbuzi, mimi naenda shambani sasa hivi. Nikirudi niwakute mkiwa mmekaa hivi. Nyosha juu. Nyosha.
Nanyosha.
Piga mimi naenda jela sasa hivi. Mbavu. Sasa mimi natoka naenda shamba kusimamia nazi. Nikirudi niwakuteni hapo hapo. Pumbavu. Nyosha mkono.
Nanyosha baba mdogo. Nanyosha basi.
Mtakula jeuri yenu. Si mnajifanya nyie mmekuwa. Tena sasa wewe wakunipiga mpaka unanivunja mikono.
Naomba unisamehe mama mdogo, sirudi tena.
Nikusamee kwamba ulikuwa hujui matokeo yake au? Afu wewe fanya hivi. Anyoosha juu. Nyosheni juu kwani hamsikii au?
Baba mdogo tusamee.
Sasa naenda ndani. Ole wewe nikute mtu katoka hapo. Adhabu itaongezeka.
Oa, mimi wazo hapa. Sawa. Unaona nazi hizo? Ipo mingi kibao. Unaona ile miogo kibao. Sawa. Sasa hapa cha kufanya, hivi vitu tunavichukua, tunaviuza. Sawa, tunaviuza, tunachukua hela, tuna balance. Kwa sababu angalia tunavyoteseka na njaa. Sawa, tuna balance ile hela. Tunatumia taratibu. Ikiwezekana mnakuja kule mtaani kule. Tunakapika ka ugali taratibu taratibu, ile tuna balance kwa sababu vitu viko vingi hapa. Au nyinyi mnalizika kwa na njaa?
Mbona kama wazo wako zuri?
Sio kama hilo zuri.
Eti
Najua baba mdogo akijua.
Sio leo kujua wala kesho.
Ba mdogo akijua nini? Kwa unalizika tunavyoshinda na njaa si shambani. Eti
Siriziki, lakini naogopa akijua. Si unamjua?
usiogope, hawezi akajua. Na hata akija kujua sio leo wala kesho. Na hata akija kujua ni muda mrefu sana tushatumia.
Haya, kama hawezi kujua.
Kwa hiyo muungana na sisi ndio hivyo?
Shakubaliana na nyinyi.
Bana wanawake yao waaminiki.
Kwa hapa tuanze na ile miogo eh.
Tutaanza na vyote kwa sababu tutaanza na miogo tutafuta na hizi nazi. Ila tusifanye saa hizi kwa sababu saa hizi babako mdogo haaminiki yule. Anaweza akawepo kati kwenye msitu pale.
Kweli.
Na wewe wanawake nyinyi hamuaminiki.
Mimi namuogopa, siwezi kumwambia.
Sio kaenda kusema huko.
Usituzunguke upande wa pili.
Hamna, mimi namuogopa sana, anzaje kumwambia?
Ah, sawa, hakuna shida. Kwa hiyo hapo tutaanza baadaye baadaye, sawa?
Sawa.
Mnisikilize mimi, sawa?
Afu ile miogo ya upande wa kule ndio inaonekana imekomaa ile.
Yote tunaipiga ile.
Unajua huku nimepanda mapera mengi kweli. Sasa twende basi kwenye shamba langu la mapera.
Mapera gani huko na hamna hata njia hapo niambia kuna mapera.
Ah! Hapo nimepanda mapera hata. Twende.
Ah, mimi hata siendi mwenzangu. Njia yenyewe hamna hapo afu unaniambia kuna mapera, kwa si uongo.
Umesema anaumwa nini?
Anauma tumbo.
Vipi Mungu?
Ah, salama.
Habari?
Salama kwema.
Umzizi si utasaidia au?
Mbona kichakani tena?
Huyu bwana ana ndugu yake anasumbuliwa na tumbo la ngiri.
Anaumwa.
Sasa kuna mzizi hapa namchumia hapa, lengo akamchemshia apate.
Asa mume wangu, unatafuta kweli dawa, huna jembe, huna panga kweli?
Ah, kuna mzizi tu wa kung'oa watu hivi. Sio lazima uwe na jembe wala panga.
Hada na mgonjwa kaanza kumwa lini? Maskini, pole. Lakini mume wangu, unatafuta kweli dawa wakati huu mwarobaini ni dawa tosha ya tumbo.
Ah. Ah.
Yaani nashangaa unapojitesa tesa wakati hii ni dawa kabisa hii. Eh? Hii ni dawa kabisa nzuri, tena nzuri sana. Yaani hapa unachemsha, mtu anakunywa, mgonjwa anapona kabisa.
Ah.
Nashangaa unapoteseka mume wangu.
Basi mimi hata hilo wazo nilikuwa nalo.
Haya dada, shika. Hiyo hapo unamchemshia, unamwekea kwenye kombe anakunywa. Anapona siku moja.
Asante.
Haya.
Haya, mimi niwaache basi.
Haya.
Na. Zingatia hiyo kutwa mara tatu eh. Asubuhi, mchana na usiku. Nyingine asikutwe na meno. Ah.
Anaumwa sana
Anaumwa sana, hali yake mbaya.
eh? Jamani, maskini.
Hali yake mbaya. Na hii ndio faida ya kuishi na watu vizuri. Kwa sababu katika hichi kijiji kuna watu wengi wanamiliki mashamba, lakini yeye amenifuata mimi na amenielezea shida yake.
Lakini mume wangu nawe saa zingine unajiongeza. Huangalii huku juu kwamba kuna huu mti wa dawa tosha, huna jembe, huna panga. Eh?
Ah, wewe acha tu. Ulikuwa unatoka wapi? Haya.
Mimi nimetoka zangu huko nikasema nikaangalie miogo yangu hapo chini.
Ah.
Maana sijaitembelea na muda.
Ah, sawa.
Si tunaweza tukaenda?
Ah, twende tu mke wangu, haina shida.
Wifi yangu, nimekuja hapa na jambo hili moja. Wifi yangu, mambo yote yanaongeleka katika hichi kijiji mimi yote naambiwa. Nimekuja si kwa ubaya, si kwa kusema vibaya, si kwa ukashifu. Hapana. Nimekuja kuongea nawe kama mwanamke mwenzangu, kwa sababu hata nikiongea na kaka hatonielewa. Na mwana ni mtu sana kupaniki. Nimekuja kuongea nawe mwanamke mwenye akili zako timamu, ambaye nao utakuja kupata watoto, utakuja kulea watoto, utakuja kuishi na watoto ambao ni wa kwako nje ya watoto wa marehemu kakaangu. Sio, unanielewa wifi yangu? Habari zinazokuwa kwa wanakijiji kwamba wao watoto wale unawanyanyasa. Wifi yangu, tafadhali naomba msijisahau kwamba katika hii familia wao umekuja tu ndugu yangu, na utaondoka na utatuacha sisi na hii familia. Kuanzia mashamba, nyumba, yale magenge yote unayoyaona ni mali ya hawa watoto. Mali hizi unazoziona hapa sio za kwenu, mmewekwa kama walinzi. Suna ni yale ambapo ningeweza kushika mimi, angeweza kushika mtu mwingine yoyote. Nimemuona yule ni kaka yangu mkubwa, nikaamua kumpa madaraka yeye kushika hapa. Inangewezekana hata mimi pia ningeweza kushika madaraka hayo hapa.
Kwani wifi, naomba nikuulize swali. Ni nani aliyokuambia kwamba watoto wananyanyasika?
Kwamba hichi kijiji ni kidogo. Hichi kijiji sio kidogo. Kina mambo mengi, na hata kingekuwa kijiji kipo kama hivi, basi hata chini ya ardhi pia maneno yangesikika.
Hivi wifi, hawa watoto wasingekuwa wanakula leo hiyo wangekuwa hapa?
Wanakula watoto. Alivyowacha marehemu babao na sasa hivi ni sawa. Watoto ni wamekonda. Yaani juzi nimekutana na mtoto mpaka naogopa.
Mtoto ni ameisha, mtoto anashindwa tu kusema ya nafsini kwake, lakini mtoto ni amekonda. Na umwambie huyo mshenzi mwenzio huyo. Mwambie huyo mjinga mwenzio. Kila kitu mimi wifi yangu nakijua. Manyanyaso yote unaendeleza kwa watoto mimi nayajua. Watoto hawaendi shule wifi yangu, wewe kweli ni mwanamke. Hebu uchukulia wewe sasa hivi ungekuwa alizini. Umeniachia mimi wifi yako watoto wako. Alafu leo watoto wako mimi nawafanyia manyanyaso. Watoto hawaendi shule, watoto hawali, watoto hawavai. Nimekutana juzi na mtoto amekonda kabisa. Wifi, wewe pia ni mwanamke na una moyo. Achana hizo habari. Na akija mwanaume wako mfikishie. Mwambie wifi kaja akasema 1 2 3. Ikiwezekana ongeza na chumvi ni wewe, lakini sisi ni ndugu. Habari kama utamfikishia vibaya, kama utamfikishia vizuri utajua mwenyewe. Lakini manyanyaso kwa wale watoto sipendezwi nayo.